Hali ya taharuki imetanda eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, kufuatia mauaji ya jamaa mmoja na watu wasiojulikana. Aliyeuawa alikuwa akilisha mifugo wake. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Jackson Olo amesema mwenda zake alipigwa risasi kwenye shingo, kifuani na mguuni wakati akilisha mifugo wake saa 12 asubuhi.
I am appealing to the residents from both communities, both the Turkana community and the Samburu community, to relax, continue to coexist, live in peace, and leave investigations to the police.
Washukiwa watano wa kundi la uhalifu la Pakamang'aa wamekamatwa eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega.
Hatua yenye nilichukua through that intelligence, tulikuwa na matanga mara pili katika area ya Munda, nikaweka security kwa matanga yote, ndiposa mmoja wa Pakamang'aa akashikwa ambaye aliwatambua wengine.
Waliokamatwa wamepatikana na silaha butu yakiwemo mapanga, visu na sare wanazotumia wakifanya uhalifu. Kwingineko ni kuwa kizaazaa kimeshuhudiwa katika mpaka wa Malaba baada ya polisi kukimbizana na washukiwa wa uuzaji wa pombe haramu kabla ya gari la washukiwa kupinduka.
We got information through our intelligence sources that there was a vehicle which was heading to Eldoret town. So on that information, I detailed my DCI team to move in quickly and lay an ambush at Maili Tisa.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.